يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله وسلم ala nabiyyi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Inshallah leo tutamalizia darasa la istifham, maana tuliingia katika alistifham tukaelezana dati mbili ambazo ndo za asli, hamzatul wasl na hamzatul wasl, hamza ya istifham ambayo ni qat'i, na pia na hal. Tukasema hamza inakuja litaswir na ima inakuja litasdiq. Litaswir ni inakuwa vipi? Ama litasawur ni pale ambapo kwamba litaayin ahadu ama almufrad sahibu nisba, pale utakapokuja kueleza unatakiwa ujulishe ni moja katika vitu viwili, yani tayari unajua hukumu, kwa unataka ufahamu yule mwenye kufanya kile kitendo. Mathalan nitakwambia man kasara azujaja, nani amevunja kioo? Kwa hapo natakiwa niambie mathalan Abduli, Muhammadi. Hiyo ni inaitwa litasawur. Litasdiq ni unauliza ile hukumu sasa, sawa. Mathalan nitakwambia ayasdau dhahabu, je, dhahabu inapata kutu? Utasema naam ama la. Umeona? Sasa pia kuna adawati zingine za alistifham, ndio darasa la leo, baqiyatu adawatu alistifham. Moja katika adawati, tuna adawati ama herufi ismu man. Miana man ukiiona ni ya istifham, na ikija inakuwa litayini aluqala, sawa, litalabi ta'yini aluqala. Man ukiona inataka kutafuta ta'yini pia. Hizi bakia za dawati zote ama hizi herufi zote zilizobakia zinaingia katika at-tasdiq, haziingii katika at-tasawwur, sawa. Kwa hiyo zinaingia, afwan, zinaingia katika nini? At-tasawwur, haziingii katika at-tasdiq. Maana tulisema at-tasawwur ndio talabu ta'yin, sawa. Sasa ukija na man inatafuta ta'yin, umbainishie, umfahamishe, sawa. Lakini inaingia kwa kina nani? Al-uqala, kwa watu wenye akili, na wenye akili ni wanadamu tu, sio? Mathalan utaposema man safara, sio? Man safara, aliyesafiri ni nani? Kwa hiyo hapo utambainishia ni akhuka ama ni wewe, sawa. Hiyo inaitwa man, sawa. Na pia kuna kitu ama herufi nyingine ma ama ismi, sawa. Sasa ma li ghairi al-aqil, li ghairi al-aqil, hii inaingia kwa vitu ambavyo kwamba havina akili, miti, mimea, vitu vyote vile. Na ikiingia inajulisha vitu viwili, sawa. Ikiingia yaweza katafuta vitu vigani? Viwili. Lisuali anil ism, lisuali ala madha, lisuali min al ism. Itaweza ikaje kuuliza maana ya jina. Mathalan nitakapokuambia mal asjad, asjad najua mal asjad, asjad ni dhahabu, sio? Lakini ile ni jina lingine. Sasa nitakapokuja wewe unaulizia lile jina maana yake ni nini. Kwa hiyo ukiuliza mal asjad, asjad ni nini? Nitakwambia adhahabu, sawa. Yani sana sana hii inaingia aswali min alismi, sana sana vile vitu ambavyo kwamba vina majina zaidi ya moja. Nikamwambia manil hindu, utasema as-saif, sio? Naam, mfano kama huo. Ama itaweza ikaje kauliza lisuali an haqiqati al-ism, lisuali min au an haqiqatu madha, haqiqatu al-ism. Hapa nimeshakujibu kwamba ni nini? Adhahabu, asjadi ni dhahabu. Kisha ngakuuliza madhahabu, Nikakuuliza madh dhahabu. Sasa hapo unauliza hakika ya kitu, sawa? Hapo unauliza hakika ya kitu. Aya, nimeshajua hii dhahabu, dhahabu ni nini sasa? Umeona? Naam. Kwa hiyo ma inaingia li ghairi aqil. Kisha tuna mata, sio mata litayini au lizaman. Mata inakuwa ni kwa ajili ya nini? Litalabi azzaman, inatafuta zama, sawa. Ima itaweza ikawa ile zama ni madhi, ama itaweza ikawa ni nini? Mudhari, wakati uliopita, wa sasa. Ndavyosema man safara, mata safara, mata safara. Hapa nataka kujua zama, amesafiri, ndio najua tayari safara ni fi'lu madhi, amesafiri, lakini siku gani? Juzi ama jana, sawa. Kwa hapa imeingia katika madhi. Ama tuweze kuulizia katika mudhari, utasema mata sayusafiru, mata sayusafiru, atasafiri lini? Ima ni kesho ama kesho kutwa. Kwa hapa itakuwa imeingia kwa mudhari, haiwezi kaingia katika hadhir, kwa maana wewe katika hadhir uko pale, huwezi kuuliza kwa muda ambao kwamba wewe upo. Kisha kuna aina, kuna nini pia? Kuna aina. Aina hii lilmakan, aina lilmakani. Naam. Yani aina inatumika kuuliza ta'yin, ta'yin ya makani. Mimi nitakapokuuliza aina Taif, Taif iko wapi? Ama Taif, sio? Tunavyosema mathalan aina at-Taif, nataka unihadidie ama unielezee Taif iko wapi? Utaambia Taif iko baina ya Madina namna hiyo, sawa. Kisha tuna nini pia? Tuna ayana, tuna ayana miana. Ayana pia ni ya zamani, ayana pia ni ya nini? Ya zamani. Lakini tofauti yake unakuja wapi? Ni talabi zamani, lakini zamani yake inakuwa mustakbal, sawa. Hii ni inatafuta ta'yini ya zama, lakini zama yake ni ya future, ya wakati unaokuja miana. Na sana sana hii ayana inaingia katika zama ambazo kwamba ndani yake kuna kitu kizito, sawa. Mathalan katika qiyama, katika Qur'ani nyingi haijaja kwa mata, sio? Utasikia ayana mursaha, ayana alqiyama, miana. Kwa ukisema ayana mathalan ayana yaumul qiyama, kwa hiyo nakwambia hapa ayana litalabi ta'yini azamani, lakini ile zama inakuwa mustakbal, na pia ile zama ama kile kitu ni kizito, kiyama ni kizito, umeona? Kwa hiyo ndo ayana itakapoingia. Kisha kuna kaifa, kuna nini? Kaifa hii ni ya nini? Hii ni ya ayana tumesema ni ya lizaman, umeona? Kaifa lilhal, ta'yini ay alhal. Ukitaka kujua hali ya mtu watumia kaifa, hali yako ni mbaya ama ni nzuri, kwa utatumia adatu gani? Kaifa, sawa. Naam, utamwambia kaifa jaa Zaidun, kaifa jaa Zaidun. Tunataka zaidi tujue amekuja vipi, amekuja kwa kupanda gari, amekuja kwa kupanda usafiri mwingine ama kwa miguu. Kwa hiyo utauliza ile ni hali, wauliza kwa hali. Na wengi tunapokosea hizi adawati tumeshazijua, mathalan li lizamani, mathalan aina lil, inakuwa si ufasaha ukasema aina almakani kharajta, aina almakani kharajta, yani makani ilikuwa haina haja, tunajua tayari aina ni ya kuuliza makani, kwa hiyo haina haja tena uirudie makani. Kaifa si ya hali, sio urudie tena kaifa haluka. Ukisema tu kaifa, bimaana unauliza hali ya mtu, miana sio makosa, lakini inakuwa si ufasaha.
Sawa, inakuwa hujakosea, lakini utakuwa hujaongea kiufasaha zaidi. Kisha kuna anna, kuna nini? Kuna tuandike kwanza, kuna kam, kuna nini? Kam. Kam inaingia kwenye nini? Litayini aladad, litayini madha? Litalab ta'yin aladad, litalab ta'yini aladad. Nitakwambia kamishtaraita mathalan, sio na si lazima adad, si lazima adad. Itaweza ikaja pia kam kwa ajili ya nini? Ya alwazn. Itaweza ikaja pia kam kwa ajili ya kuuliza pia alkam kaifia, yani ile kam ya kitu. Kwa Kiswahili tunasemaje? Kimia ya kitu. Sawa. Kwa hiyo sasa itauliza adad, utasema kamit tullabu fil fasl, unataka kujua idadi ni 10, 12. Kamil wazn, wazni ni gani? Kilo 12 ama kilo 5, namna hiyo. Sawa? Naam. Na kisha kuna ai. Sawa? Inaonyesha hivi. Na kisha kuna nini? Kuna ai. Ai hii litalabi ta'yini shay'aini. Sawa, ishtaraka fi sifa. Sasa tunataka kujua yupi ni bora zaidi, maana ukileta ai tayari vile vitu vile vinafanana katika sifa. Sasa tunataka kujua kipi ni bora zaidi. Fahamiana? Mathalan tutakaposema ayu talibu afdal, ay at-talibu wadhi afdalu. Una wanafunzi wawili wewe, wote ni wazuri, wataka kujua sasa nani na nani ama yupi katika hao wawili ni bora zaidi. Nadhani zimefahamika kwa haraka haraka. Baqiyatu adat al-istifham ni hizi. Kuna man, man li talabi ta'yin al-madha liluqala, yani man ukitaka kujua ta'yini ya wale wenye akili basi tumia man. Utasema man safar, nani amesafiri. Miana man inaingia li ghairi ak, kwa vitu ambavyo kwamba vina akili, wanyama, mimea na mfano kama na hii inakuja li suali min al-ismi ahyana. Utaposema manil asjad, waulizia jina lile jina ulijui, basi tumia ma, utasema mal asjad. Asjad ni nini? Mtu anataka kujibu asjad ni dhahabu. Ama unauliza hakika ya kitu, umeshajua dhahabu, sasa unataka kuijua dhahabu kwa uhakika wake, madhahabu, kwa mfano kama huo. Kisha tuna mata, mata litalabu zamani, ta'yini az-zamani, na hii inaingia katika madhi na mudhari. Utaposema mata safara, tayari mudhari, sawa. Ama mata sayusafiru, tunajua atasafiri, lakini hatujui ni muda gani, kesho ama kesho kutwa, ni istiqbali. Kisha kuna aina lilmakan, tutamwambia aina Taif, sio aina Lamu, aina Tanzania mathalan kama hivyo. Kwa unataka kuelezewa taayini ya sehemu. Kisha ayana lizamani pia kama vile mata, lakini hii inakuwa vipi? Ayana inakuwa lilmustakbal, ulizia kitu cha istiqbali, na sana sana hii inaingia katika vitu gani vizito, sawa. Utaposema ayana yaumul qiyama, qiyama kitakuwa lini, na mfano kama huo. Kaifa ta'yinul hal, kaifa yatumika kujulisha nini ama kutafuta taayini ya hali, kujua hali. Utasema kaifa jaa Zaidu, nataka kujua amekuja amepanda ama anatembea. Kam li talabi ta'yini al-adad au alwazn am al-kam. Kam inatumika kujua, kutaka kujua adadi ama kujua wazni ama kujua nini al-kam. Kisha tuna ai li talabi ta'yini madha ahad shay'ain, maana kujua vitu kimojawapo katika vile ambavyo vimeshirikiana katika sifa. Unajua kuna wanafunzi wawili ni bora, lakini kuna mmoja ni bora zaidi, basi utatumia ai. Utaulizaje? Ayi talibu afdalu, sawa. Naam. Kisha kuna moja tumesahau hapa ya mwisho ya tisa, anna miana anna, tunajua anna. Sasa hii anna basi itatosha. Ukiiona anna hii ahyana inakuja kuuliza kaifa, na kaifa tumesema ni ya nini? Ya hali. Anna itaweza ikauliza azaman, sawa, ikaja ikiingia kwa nini? Na ama tuseme kwa kai, anna itaweza ikaja bimaana ya kaifa, anna itaweza ikaja bimaana ya Mata, sawa. Na aina itaweza ikaja anna, itaweza ikaja bimaana madha min aina. Fahamiana? Zote zinatafsirika kwa tafsiri anna, inatofautiana na siyaka jumla. Fahamiana? Katika aya ile, maana maulama pia wametofautiana katika kufasiri. Mwenyezi Mungu anasema idha tataharna fa nisaukum harthul lakum, sio fa'tu harthakum anna shi'tum. Wengine wakasema kaifa shi'tum, mata shi'tum, wengine wakatafsiri min aina shi'tum. Sawa, kwa sababu zote zinaingia. Nabiullahi Zakaria kama sijakosea, alipoingia akamkuta Mariamu akamwambia anna laki hadha, bimaana min aina. Sawa, naam. Tusome kwenye kitabu hii. Baqiyatul adawati listifham. Sawa, ukurasa wa 191. Anasema al-amthila, man ikhtata al-Qahira. Anauliza man ikhtata al-Qahira, nani aliyechora ama aliyeweka mipaka ya Qahira? Qahira ni mji mkuu wa wapi? Misri, sio? Maana hata ukitaka kujenga nyumba si lazima uchore ramani, ile ramani ndio ya nyumba yako. Sasa pia ile Qahira ilikuwa na hududi mwanzo. Sasa anauliza man ikhtata al-Qahira. Kwa hapa tunaona ametumia kalimatu man kwa sababu ya nini? Liluqala. Kwa hiyo tunataka tumjibu kwa kumwainisha yule aliyefanya hilo jambo. Kisha anasema man hafara tur'ata Suwaisi, nani aliyechimba kisima cha Suwaisi hichi? Sawa, man hafara tur'ata, nani aliyechimba hichi kisima ama mapito ya maji yale. Sawa. Kwa hapa pia ametumia man kutuonesha anataka kutafuta taayini ya mwenye akili. Kisha sema malkara, malkara ametumia man. Kwa hapa tunajua si kitu chenye akili. Alkara ni usingizi ama an-naum. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa ameuliza nini? Ma ameuliza anil ism, sio? Ameuliza ism, yani ma ya ismi tuliyosema ni suali min al-ism, yani tunajua naum tunaijua, lakini alkara tulikuwa tujui. Kwa hiyo mtu akakuuliza malkara anakuambia an-naum, sawa. Kisha mal israfu, israfu tunaijua tunaifahamu. Sasa nataka kuijua ile hukumu kiundani, haqiqatul ism ndio hii sasa. Mal israfu, israfu ni nini? Kisha anasema mata tawalla al-khilafata Umaru, muda gani aliotawalia uongozi huyu Umar, sawa. Naam, sasa sijui ni Umar bin al-Khattab ama Umar nani yule khalifatani ndo nani? Umar ibn Abdul Aziz, sio? Naam. Mata tawalla al-khilafata Umar, hapa ametumia kalima adati gani? Mata. Kwa hiyo hapa li ta'yini zaman. Kisha mata yaudu almusafiruna, watarudi lini wasafiri? Mata hapa inajulisha zamani pia, lakini mata ya kwanza imeuliza katika zama gani? Mata tawalla madhi, kisha mata yaudu lilistiqbal. Maana tukasema mata inaingia katika madhi na mustakbal. Kisha anasema yasalu ayyana yaumul qiyama, aya hii yasalu ayyana yaumul qiyama, wanauliza ni wakati gani hicho kiyama. Ayyana pia ni zamani kama tulivyosema, lakini ilikuwa lil istiqbali, wakati wa mbeleni huko. Kisha anasema yasalunaka anis saati ayyana mursaha. Sawa, sana sana ukiona ayyana ujue inaulizia kiyama, maana ayyana na inaingia katika vitu vizito ma vyenye kuwa. Albahthi sifahamika, anasema aljumla almutaqaddima, hizi jumla zilizopita, jamiuha istifhamia, zote ni za istifham. Wa idha taamalta maani adawati alistifham, na kisha ukitaamali ukichunguza zile adawati za istifhamu, huna katika mlango huu, raaita anna man, utaona kwamba ile man yutlabu biha ta'yinul uqala, inatafuta kubainisha ama kuainisha wale wenye akili. Wa anna ma takunu li ghairi uqala, na ma itaingia katika wale wasiokuwa na akili. Wa yutlabu biha taratan sharhi al-ismi kama idha qulta, na ahayana inataka kuuliza juu ya sherhe ama kufanyiwa sherhe jina, kama idha qulta malkara, kama ulivyouliza malkara, sio? Fatajibuhu bi annahu an-nawm, kama utamjibu kwamba mtu kara ni sawa sana kusema usingizi, kara ndo usingizi. Wa taratan yutlabu biha haqiqatul musamma, na muda mwingine huuliza uhakika wa lile jina, kama idha qulta mal israfu, utavomuuliza mtu israfu ni nini, bi annahu tajawaza alhaddu fi naf'ati wa ghairiha, kwa sababu itakuwa imevuka katika hadi ya nini, an-nafaqa. Naam.
Biannahu, kisha utamjibu tajawuzul haddi fi nafaqati wa ghairiha, ni kule kuvuka mipaka katika kutoa, israfu, sio? Naam. Wajadta anna mata, na utapata kwamba mata yutlabu biha ta'yinu zamani madhiyan au mustaqbalan, na mata inatumika kwa ajili ya kutafuta ta'yini, kuainisha muda, ima ni uliopita ama unaokuja. Wa aina, na aina inatumika lizamani almustaqbal, ay ayana, sio? Ayana inatumika lizamani almustaqbal khassa, inatumika kwa wakati unaokuja tu, haingii katika wakati uliopita. Wakatakunu fi mawdhi'i tafkhim wa tahwil, na anatupa faida, anasema na hii ayana inaingia katika maudhi ya tafkhim, maudhi mazito mazito, wa tahwil, na hali zake ambazo kwamba ni ngumu, sawa. Wa hunaka adawatin ukhra lilistifhami hiya lilistifham, na pia kuna adati zingine za istifham, hiya kaifa wa aina wa anna wa kam wa ai, sawa. Kisha anatuambia sasa fa kaifa, kaifa maana yake nini? Bitalabi biha ta'yinul hali, ni kutafuta kuainisha hali ya mtu. Nahu kaifa jitum, mmekuja vipi, yani kwa hali gani, kwa kutembea ama kwa kupanda. Wa aina yutlabu biha ta'yinul makani, na aina inatumika kutafuta kuainisha sehemu. Nahu aina Dijlatun wal Furatu, sawa. Mfano tunavyosema aina Dijla, hii sehemu ya Dijla iko wapi? Wal Furatu, na Furati, mto Furatu uko wapi? Wa anna takunu bimaana kaifa, na anna kama tulivyosema ahyana inakuwa bimaana nini? Kaifa. Nahu anna tasudu al-ashirata wa abnauha mutakhadhiluna, vipi hawa kabila la al-ashira, al-ashira ni kabila sawa, wa abnauha, na wale watoto wake, mutakhadhiluna, yani wako sio watu wakubwa wakubwa, lakini vipi sasa tasudu, saada ni kupata utukufu, vipi wanapata utukufu ili kabila la ashira? Kwa hapo unauliza hali, vipi hali yao, sawa. Wa bimaana min aina, na pia ikai anna inakuja bimaana aina. Nahu anna lahum hadha almal, vipi wametoa wapi hizi mali? Tatafsiri hiyo sio. Waqad kanu fuqara, na hali ya kuwa kabla yake walikuwa ni mafakiri. Wa bimaana mata, na hii anna pia inakuja bimaana mata. Nahu anna yahdhiru alkhaibuna, watakuja saa ngapi wale walioghibu ambao hawakuhudhuria. Kisha anasema wa kam yutlabu biha ta'yinu aladad, kam inatumika kuainisha idadi. Nahu kam jundiyan fil Kutaiba, anasema ni wanajeshi wangapi katika mji wa Kutaiba. Wa amma ayu, lakini ay adatu ay fayutlabu biha ta'yinu ahadul mushtarakaini fi amrin ya ummuhuma, ay inatumika kuainisha kitu kimoja ambacho kwamba baina yao viko vitu viwili ambavyo kwamba vimeshirikiana katika jambo, sawa. Nahu ayul ikhwaini akbaru sinnan, ni nani katika mandugu wawili ni mkubwa zaidi katika umri? Hapo natafuta ta'yini ahaduhuma. Wataqa'u zamanu wal makanu wal halu wal aqil. Naam, tumesahau pia hii ai ukiidhafia kwa mwenye akili inatumika mwenye akili. Miana wanasema ayu kataba hadha, nani aliandika hii? Kwa hiyo itakuwa lil aqil. Ndio akasema wataqa'u ala zamani, ahyana itaweza ingia katika zamani, wal makani wal hali wal aqil wa ghairi aqil, ala hasabi ma tudafu ilayhi, utaangalia imeidhafiwa wapi. Kwa hiyo hii ai pia ndio maana ukisoma katika nahwu pia ni mu'rab, inategemeana namna ilipoidhafiwa. Wa jami'u hadhihi aladawati ta'ti litasawwur laysa ghair, kama tulivyosema hizi adawati zote zinakuja litasawwur, sawa. Atasawwur tusemaje? Litayini almufrad sahibu nisba, sio ama shay'ain. Walidhalika yakunu aljawabu ma'aha bita'yini almas'uli anhu. Maana hizi adati zote majawabu yake utayajibu vipi? Kwa kuainisha kile kilichoulizwa, sawa. Naam, anasema alqawaid lilistifham adawatin ukhra khairul hamzatu wa hal. Istifhamu ina herufi zingine ama adawati zingine za kuuliza kwazo ambazo ni zisizokuwa hamza na hal. Hii hamza na hal ndo za aslia, sawa. Naam, ambazo ni nini? Man ya kwanza ni man wa yutlabu biha ta'yinu al-uqala, utaulizia kwa wenye akili. Ma yutlabu ta'yinu au sharh lilismi kwanza, au haqiqatul musamma, waweza kuuliza kwa ajili ya kutaka kujua maana ile jina, ama ukajua hakika ya kile chenye kuitwa kile kitu. Mata ta'yinu zamani madhiyan kana au mustaqbalan, Mata inatumika kwa ajili ya muda, ima uliopita na wa sasa. Ayana inatumika kutafuta taayini ya nini? Almustaqbal khasa, ya zama, lakini wakuu uliokuja. Watakunu fi mawdhi at-tahwil, na hii ayana inakuwa katika maudhi ya yenye hali ngumu ngumu. Kaifa yutlabu biha ta'yinu alhali, kaifa inatumika kutafuta nini? Ta'yini ya hali ya mtu. Aina kwa ajili ya makani, sawa. Ukiona hivyo dash dash, maana ile jumla kama yani kama ya juu yake, yutlabu biha ta'yinul makan, sawa. Kisha anna wa ta'ti limaanin idda, anatuambia sasa anna inakuja na maani mingi mingi. Fatakunu bimaana kaifa, kuna muda inakuja kama vile kaifa ya kujulisha hali, wa bimaana min aina, kuna muda mwingine inakuja bimaana min aina kujulisha sehemu, wa bimaana mata, na hiyo hiyo anna inakuja muda mwingine kujulisha nini? Zamani. Kam wa yutlabu biha ta'yinul adad, hii kam inakuja kujulisha adad, na sisi tumeongezea pia ahyana lilwazni na pia vile vile kam. Kisha ai wayutlabu biha ta'yinu ahadi almushtarakain, ai hutumika kuainisha moja katika vitu viwili, fi amrin yaumuha, katika jambo ambalo kwamba limewakusanya wale wote wawili. Wayusalu biha anil zamani wal makani wal hali wal adad wal aqil wa ghairi al aqil ala sababi ma tudafu, yani kama tulivyoelezea, hii ai ukiidhafia itaweza kujulisha kwa makani, kwa sehemu, kwa muda, kwa hali, kwa adadi na asiyekuwa na akili, ala hasabi ma tudafu. Kisha jamiu ladawati almutaqaddima yutlabu biha at-tasawwuru, atuambia sasa hizi adawati zote zilizobaki basi zinaingia kwa ajili ya tasawwur. Walidhalika yakunu aljawabu ma'aha bita'yini almas'uli anhu, ndio maana jawabu la maswali ya adawati kama hizi utamjibu kwa kuainisha nini? Kwa kuainisha kile kilichoulizwa. Naktafi bihadha insha Allah. Darasa linakuja tutaangalia maani allati tustafadu min alistifhami bilqara'in, kisha tuingie katika atamanni insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.